Mpira mkubwa tunapiga hapa mpira. Brother, nakuuliza swali. Hivi wewe hakimu wa kesi ni Young African. Wewe ni Simba. Utafuta shinda kesi hiyo? Ushindi kesi hiyo. Kwa sababu mwisho wa siku judgment yatoa hakimu ndio referee wa mchezo. Kuna sehemu tumekwenda tupo onside. Kibendera anaweka offside. Penalty unatoa nje. For which benefit? Na niwaambie taarifa tulizokuwa nazo kiintelijensia. Huyu referee kapangwa na Yanga. Niliwaambia Yanga kuwafanya figisu ya kumwandaa referee wao ndio huyo.
Uhakika wa taarifa hiyo unazitoa wapi?
Kaka, mimi ni mzee wa Cuba, Dr. Mohamed Hamisi. Mzee wa Cuba ndo mimi hapa.
Hizo kutoka Cuba.
Kwa hiyo kama TFF wana ligi yao wameamua kuandaa watu wakope ubingwa, watuambie sio ushuboda huu. Mpira mzuri umeharibiwa na refari. Nani kakubali kufungwa? Mimi sijafungwa hapo bwana. Refari anawapa mchezo. Walikuwa 12, walikuwa 12. Sisi 11. Refari alikuwa sema mchezo. Kibleni sipo. Jamani, karudieni mechi hii hapa. Karudieni mechi kwenye Azam TV. Irudieni mechi hii. Mtaona madhaifu ya refari. Madhaifu mengi. TFF watuonea. TFF watujumu. TFF na Yanga lao moja. Hawa TFF bodi ya ligi na TFF wote hawafai hawa. Huyu refari wamemteka Yanga, refari alikuwa mandaliwa ni mwingine na kupo za Cuba.
Alikuwa nani?
Yanga alikuwa achezeshe Arajiga.
Alikuwa nani?
Yanga wakamkataa. Wakaambia sisi hatuchezi hiyo mechi. Wamelazimisha bodi ya ligi ikubaliane na refari na mtaka wao. Ramadhani Kayoko yule pale. Katua Mwanza, CCM Kirumba mbele ya Azam FC, Mzizima Dabi. Kibu Denis amechezewa foro ya Mazambi. Ramadhani Kayoko akapeta. Leo penalti tatu, Ramadhani Kayoko hatunyima wazi wazi, tunanyongwa. Mpira gani huu? Kama wamemwandaa bingwa na mtaka wao, watuambie sisi tuache ushiriki. Hii TFF inatuhujumu, TFF watuhujumu, tusiokome kuambia. TFF wametawaliwa na Yanga wote sasa hivi. Mambo ya hovyo.
Unalizungumziaje nani goli?
Hakuna goli, kuna goli pale kaka Mazabe yale. Refa anawafuma kila kitu. Leo babu tumepossess kila kitu sisi. Na kuuliza swali, dakika zote 90 Yanga wapata chance ngapi? Wapata chance magoli mbili, ama moja imegonga mwamba, goalkeeper Pimpi Kamara kaidaka. Ya pili amepata ilikuwa ni ya Principal Ngao Dube. Unaelewa? Sisi tunaweza nafasi tatu first half, second half nafasi nne. Isipokuwa tumeshindwa kutumia. Lakini madhambi ambayo wamefanywa wachezaji wetu, Kibu Denis Prosper, penalti tatu, why referee asitupe penalti zote tatu? Ana balance nini? Marefari hawa wa ajabu wanaharibu mpira wa Tanzania ambao umekuwa mambo ya siasa, matokeo ya mpira.
Okay, cha kumalizia kabisa, cha kumalizia na mashabiki wenzako.
Mambo ya hovyo, nimechukia sana.
Una nini cha kuambia mashabiki?
Tuwakatae TFF kwa sababu ndio watujumu. TFF na Yanga lao moja nakwambia, na hatuwezi kufanikiwa kuchukua ubingwa kama TFF tuendelea kuendekeza. TFF kuanzia uongozi wote unatuhujumu, kwa sababu leo Yanga kila mechi anapanga refari na mtaka wao. Fuatilia brother, mimi ni mzee wa Cuba nakwambia. Kila mechi wanapanga refari na mtaka wao. Huyu refari wamemchagua Yanga, believe me nakwambia. Na ni refa wao. Kaka, kabla ya mechi nilikuwa pale nje niwasikia viongozi wa Yanga. Leo tunafurahi tena refa wetu pale nje. Nimewasikia wanasema kwa masikio yangu pale kuna V8 nyeusi pale. Wanasema leo refari wa kwetu tunasherehekea kama kawaida pale nje.
Asante sana.
Mpira wa ovyo.
Unyama, yani umeona kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu alileta lile goli la mama lile. Unakumbuka goli la mama limeleta hamasa kubwa sana kwa wachezaji wetu wa Simba na Yanga kuweza kufanya vizuri. Lakini pia nizungumzie mechi ya leo. Leo kwanza sisi wana Yanga tulikuwa tunaamini 100% tunaweza kushinda hii mechi na ndo kilichotokea. Umeona?
Wewe ni Yanga?
Umeona, mimi nashabikia timu ya Yanga.
Mbona umevaa shuka jekundu?
Hii hapa umeona hichi ni kilemba cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Umeona? Kwa leo Yanga tulikuwa tunacheza na misukule wa Simba kwa sababu Simba washakufa, tushampiga Simba akafa, leo ameleta msukule. Umeona? So leo tulikuwa tunacheza na misukule ya Simba. Kingine niweze kuambia uongozi wa Yanga. Kwanza namlaumu sana Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto anampoteza Aziz Ki. Kwa ajili gani? Aziz Ki sasa hivi akiwa uwanjani akishika mpira akifika golini tu ile, badala ya kuona goli anamuona Hamisa Mobeto. Akishika mpira akiwa anacheza akifika golini, badala ya kuona goli anaona kitanda akiwa na Hamisa Mobeto. Kwa hiyo Aziz Ki anapaswa kumwacha Hamisa Mobeto, anamharibia.
Ah, poa.
Bana, kama kawaida, shwari kabisa.
Swali. Vipi? Mwana mambo ashakuwa tabu.
Umeona eh? Yaani kwanza leo
Iweke chini, ehe, sawa. Nini shida?
umeona? Leo bana, wasikia?
Refa akafanya nini?
Refa sio, yani Ateba tumenyimwa penalty ya zaidi. Kibu kacheza faulo kanyimwa. Refa sio, yani huyu refari sio, yani kwenye dabi kama hizi hafai hata kuchezesha.
Refa ana shida gani?
Ramadhani Kayoko hafai kuchezesha mechi. Yani atuambie goli la pili.
Tuambie lile goli la pili.
Goli gani tena ile?
Atuambie lile goli letu lile, sio goli.
Sio goli.
Lina tatizo gani goli lile?
Lina tatizo gani jamani?
Kwa hiyo Yanga ni kama vile mchezo huu amebebwa.
Ndio maana yake brother. Uko na uone?
Kabebwa ndio maana yake. Kwani wewe kuona mpira?
Uko na uone brother? Uko na uone?
Kuona mpira?
Unazungumziaje kwanza nini Chama Clatous?
Hapana.
Hapana, hapana mjomba. Yaani kwa hii kwa goli kwa mpira kama
Kama Yanga wako bora.
Hapana, hakuna lolote, hakuna lolote brother.
ubora gani?
Hakuna lolote, unabebwa tu.
Ubora wa gani? Ubora.
Bora Aziz Ki
Wanabebwa.
Ubora.
wanabebwa.
Wanabebwa. Brother.
Unaona Yanga hakustahili kupata ushindi.
Hakusai kabisa. Tuambie lile goli letu la kwanza ile sio goli.
Hakusaidi. Sio goli.
Lina tatizo gani?
Sio goli. Lina tatizo gani?
Lina tatizo gani?
Lina tatizo gani lile goli?
Naona kama vile Yanga hii ilikuwa kama iwatishi, lakini sasa hivi kama mmeanza kupata pressure baada ya mchezo.
Hakuna kitu brother, hakuna hakuna.
Hakuna kitu. Yaani mimi sijaona mpira wowote Yanga amecheza.
Yanga
Sijauona mpira wowote amecheza.
Lakini ndo ameshinda.
Zaidi ya kubebwa.
Unaweza kuzungumzia nini kimpira? Nani leo kwenye Simba amekufurahisha?
Hakuna cha kuzungumza.
Kwenye Simba nani kakufurahisha kwenye Simba leo?
Hakuna cha kuzungumza.
wote.
Wote wachezaji
Wote wamecheza mpira
Vizuri za mpira vizuri.
wangu wamecheza mpira.
sehemu gani Simba wamepotea?
Hakuna sehemu aliyopotea.
Hakuna sehemu yoyote Simba aliyopotea.
Alipotea sehemu ya refa.
Hakuna. Aliyopoteza tu ni referee.
Aliyopotea kwa refa.
Refa kuwa upande wenu.
Ndio maana yake.
Yaani kama mimi kafu nampiga marufuku Ramadhani Kayoko sio refa ya kuchezesha dabi kama hii.
Upande wa kote kote.
Dabi kama hii Ramadhani Kayoko hawezi kuchezesha, bora wale warudishe wale madada wanajua kuchezesha kweli mpira. Uongo baba?
Kweli brother.
Mpira gani huwa kubebwa kila
Mpira mkubwa tunapiga hapa mpira. Brother, nakuuliza swali. Hivi wewe hakimu wa kesi ni Young African. Wewe ni Simba. Utashinda kesi hiyo? Ushindi kesi hiyo. Kwa sababu mwisho wa siku judgment inatoa hakimu ndio referee wa mchezo. Kuna sehemu tumekwenda tupo onside. Kibendera anaweka offside. Penalty unatoa nje. For which benefit? Na niwaambie taarifa tulizokuwa nazo kiintelijensia, huyu referee kapangwa na Yanga. Niliwaambia Yanga kuwafanya figisu ya kumwandaa referee wao ndio huyo.
Uhakika wa taarifa hiyo unazitoa wapi?
Kaka, mimi ni mzee za Cuba, Dr. Mohamed Hamisi. Mzee za Cuba ndo mimi hapa.
Hizo kutoka Cuba.
Kwa hiyo kama TFF wana ligi yao wameamua kuandaa watu wa kukopa ubingwa, watuambie sio ushuboda huu. Mpira mzuri umeharibiwa na refari. Nani kakubali kufungwa? Mimi sijafungwa hapo bwana. Refari anawapa mchezo. Walikuwa 12, walikuwa 12. Sisi 11. Refari alikuwa sehemu ya mchezo. Keep down jamani, karudieni mechi hii hapa. Karudieni mechi kwenye Azam TV. Irudieni mechi hii. Mtaona madhaifu ya refari. Madhaifu mengi. TFF watuonea. TFF watujumu. TFF na Yanga lao moja. Hawa TFF, bodi ya ligi na TFF wote hawafai hawa. Huyu refari wamemtengeneza.